Uwanja itengenezwe then ibaki ikiwa half baked.
Zaidi ya wachezaji 700 kutoka timu 19 kumradhi wameshiriki michezo ya awamu ya kwanza ya Kenya na Uchina katika uwanja wa Nyayo. Kulingana na katibu mkuu katika Wizara ya Michezo hapa nchini Elijah Mwangi, ambaye aliandamana na balozi wa Uchina nchini Guo Hian, michezo hii itawafungulia fursa zaidi kwa wanamichezo pamoja na kuwekeza katika miundombinu ya michezo hapa nchini.
Mwanariadha and I do participate in 100 meters na 100 na 200 meters. So by the time I was informed about the race, I was so much happy.
It was amazing. I mean, 100 meters, I came out number 3, but we also had very good runners, and it's something that I think we need to continuously participate. I think we have very many institutions and also stadiums that have been built.
This is the first time we organize this friendship games like this. And I think today's event shows the spirit of the sports, which is the faster, higher, stronger, and together.
Sports, cooperation in sports is a very important part of our relations. As PS has mentioned, now we have already cooperation in sports facility, infrastructure, construction, maintenance, and also training of athletes.
We know that another sports complex is being implemented by the CRBC. We have had a discussion with them and we are requesting them that the way they have organized this one, if it is possible for them, they support our Kenyan team. We have the football team, we have athletics, and quite a number of rugby and the likes.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa za KTN leo jioni hii, bila kusahau ile taarifa ya jana ambapo klabu ya Leeds United ilibandika Chelsea mabao 3-1 kwenye uwanja wao wa nyumbani kule Elland Road. Taarifa hiyo itakujia vyema zaidi mwendo wa saa 3 kwa taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza. Mimi naitwa Ali Manzu, asante kwa kutazama. Tupatane tena wakati mwingine. Asante.